Mephibosheth alikuwa na mwana, alikuwa anaitwa Mika. Sasa akaambiwa, wewe na mwanao mtakula meza moja na mfalme tangu siku ya leo. Si Mungu afikishe siku yako, si Mungu afikishe kilio chako mwisho, si Mungu afikishe mateso yako mwisho. Baraka zako akubariki nazo, akupatie baraka zako kabla hujafika kwa kaburi. Pokea baraka zako na za wanao wakaweze kupokea. Wakakula meza moja na mfalme, akaambiwa ataishi meza moja. Imagine kwa kifalme, mtoto mwenye hana miguu, hana lake, amekuwa tajiri. Akaambiwa kutoka leo Ziba, Ziba ni mwenye alimwendea Lodebari. Akaambiwa wewe na wafanyikazi kadhaa mutakuwa mkifanyia Mephibosheth kazi kwa shamba lake, kwa mashamba zake, ndiposa akaweza kupata chakula yeye na mwanawe Mika. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kukuambia hivi, imagine Mungu akiamua kukutenda mambo yake, ataamurisha, atawatenda kazi juu yako, ataamurisha. Aliamurisha Ziba aliyemwendea, yeye ndiye atakuwa mfanyikazi. Yeye na wafanyikazi wengine watakuwa wakifanyia Mephibosheth kazi kwa mashamba yake, ndiyo huyu kijana na mwanawe wasikose kitu ya kukula. Si Mungu akomand baraka zako, akomand watu walioshikilia baraka zako waachilie katika jina la Yesu Kristo. Akupanguze machozi, akupanguze kilio chako katika jina la Yesu. Jioni ya leo nakuambia kwamba na kuhimiza hivi, tulia na ile hali uliyoko nayo. Tulia kama Mefiboshethi alitulia akiwa kiwete. Tulia na ile hali uko nayo, hata kama inakaa ni kama unaona ni kama wewe ni mbwa mfu, tulia. Ule uwete ulio nao, tulia na hiyo hali. Leo hujakula, kesho siku yako itakuwa bora. Bwana asifiwe sana. Kesho shule zinafunguliwa, hujui uanze wapi. Tulia ndani ya Kristo, atatengeneza njia pasipokuwa na.